Leo tuweze kumtolea Mungu zaka na dhabihu zetu kwenye madhabahu yake. Madhabahu haya ni ya uhai, iko hai, ambapo ulipo unatamani kujipatanisha na madhabahu kupitia kwa dhabihu yako, kupitia kwa matoleo, kupitia kwa dhabihu, kupitia kwa sacrifice yako. Iwe number 5 for 5000, unaweza tamani utembee upate neema ya madhabahu haya. Number 5 it means grace. Wewe tembea na hii grace ya madhabahu haya jamani, unaweza kumtolea Mungu katika hiyo nambari hapo katika YouTube. Unatamani kumtolea Mungu namba 7 uweze kupata pumziko ya milele. Iko hapa kwenye madhabahu haya, namba 7 for 7000 rest, ama namba 10 for 10,000 which means completeness, ama ukaweze kumtolea Mungu nambari 12 ukatawale. Ukatawale kimapato, ukatawale kikazi, ukatawale ukaongezea promotions, ukawe mtawala tu kazini. Tawale. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu Kristo. Natamani masaa nipate nafasi ya kuombea madhabahu haya tukaweze kumtolea Mungu dhabihu zetu. Ikiwa kuna madhabahu natamani kuvunja, hizo nambari huvunja madhabahu makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi hizo nambari. Iko siku kesho nikipata nafasi nitafundisha kuhusu hizo nambari mara tena, sababu ni za Mungu, ni zake kwenye madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko hai, zinavunja maroho, zinavunja madhabahu ya kwenu. Utasa unavunjwa na hizo nambari. Ulemavu unaondolewa na hizo nambari. Vitu Mungu anavifanya vikubwa anaviondoa kupitia kwa hizo nambari zake. Bwana Yesu asifiwe. Ziko hapa, hakuna mahali unaona nimeziandika, lakini ziko. Wakati amaliza ujenzi utaona ni pale nitaziweka tu, ambapo Mungu mwenyewe ameziweka. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi, madhabahu yake amepanga mwenyewe. Ziko hapa tukiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kimwili utaziona. Kule Lang'ata zilikuwa, hata nilikuwa nimeziandika tu, zilikuwa zinaonekana visible. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kupata nafasi niombea madhabahu haya ambao uko hapo nyumbani, natamani kujipatanisha na madhabahu haya. Uko na magonjwa yako, uko na ndoto mbaya, unatamani kumtolea Mungu dhabihu yako kwenye madhabahu haya. Jamani, nambari iko hapo katika YouTube na nairudia mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Na dhabihu yako ibebe hitaji yako, ibebe mahitaji yako. Andika ukituma, andika matatizo yako pale tu kwa hiyo nambari. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ikikuwa haina mahitaji, Mungu ataniuliza. Hii ni dhabihu. Sababu Mungu afichiki, anajua moyo wako. Hii ni dhabihu. Huyu anataka nini? Shida yake anataka nimpatie nini kwa madhabahu yangu? Nitamwambia Mungu nini? Wewe ukituma dhabihu yako, andika mahitaji yako pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Nambari ya kutolea Mungu na kuandika matatizo yako ni 0723 54 89 77. Bwana Yesu asifiwe. 0723 54 89 77. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaweza ukatuma kwa 0725 72 89 54. Nambari ya pili ya kumtolea Mungu, nambari ya kwanza nimepeana ni 0723 54 89 77. Nambari ya kwanza. Nambari ya pili nimekuwa nimekosea. Ni 0725 72 54 89. Asifiwe. Sawa? Sawa. 07 23 07, nambari ya kwanza 0723 54 89 77 ama 0725 7 0725 72 54 89. Bwana Yesu asifiwe. Ukituma katika hizo nambari, niandikie mahitaji yako hapo. Ikiwa umebeba mahitaji, niandikie mahitaji. Kile Yesu Kristo natamani akufanyie kwenye madhabahu haya, niandikie hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndio pita kwenye hizo mahitaji zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kupata nafasi ya kuombea madhabahu Yesu Kristo. Ambayo natamani kutusupport kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu, ili tunazidi kujenga. Unaona bado sijajenga madhabahu, sina stima. Itanisaidia sana. Ukiniwezesha utapata wiki ijayo nimejenga madhabahu, nimeweka stima, natumia speaker na ninaenda live. Jamani, mniwezeshe tu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho chochote unatuma pale moja kwa moja, Mungu akaniambia kwamba inaenda kwa ujenzi moja kwa moja, na chochote ambacho kitaenda kwa ujenzi wa nyumba yake kibebe mahitaji. Amen. Mungu wa mbinguni atubariki sote tunapomtolea Mungu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yake. Yesu Kristo. Natamani sana nipate nafasi.
Yesu, nasema ni asante kwa nguvu zako na mamlaka yako iliyo kipekee. Baba yangu, masaa ni yako na madhabahu haya ni yako uliyotenga kwa mkono wako. E Mfalme, madhabahu iliyo hai. Yesu wangu, tunapokutolea kwa ajili Bwana Yesu ya ujenzi, tunapokutolea madhabahuni hapa Bwana Yesu, hata ni kwa ajili Bwana Yesu, wengine wanavunja madhabahu. Madhabahu haya itike kwa haraka na ivunje madhabahu yote chini ya jua. Ikiwa ni madhabahu ya ulevi katika nyumba zao, ivunjike kweli. Ikiwa ni madhabahu Bwana Yesu ya uzinzi na usherati, ivunjike. Madhabahu Bwana Yesu iliyojengwa Bwana Yesu ya talaka, na ivunjike yote na ipasuliwe na madhabahu haya ibakie mavumbi. Vile Yesu ulivyo mkuu. Yesu wangu, jidhihirishe ukuu wako madhabahuni pako kwa ajili ya watu wako. Yeyote atakaye kutolea kwa ajili Bwana Yesu ya chochote, Bwana Yesu na mahitaji yao kayapokee. Madhabahu ikamalizane nayo Bwana Yesu na ikaachilie Bwana Yesu mfalme amani ilicho nacho kwa watu wako. Iachilie uhai, asiye na uhai apokee uhai. Iponye watu. Madhabahu haya, madhabahu achilie ulicho nacho, bariki watu wako, wafunike na kivuli chako watu wako. Unapokutolea madhabahuni Yesu wangu, katende. Madhabahu iachilie kwa haraka. Na Yesu wangu, na isichukue muda, isichukue hata lisali moja. Anza hata sasa kutenda watu wako wanapokutolea ghafla kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Yesu unasema ni asante. Na nakubarikisha madhabahu yako zaidi Kristo kwa utukufu wako. Amen. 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 Asanteni sana. Tumtolee Mungu masaa haya tu. Tumzoe kumtolea Mungu. Unaposongea kwa madhabahuni, tolee Mungu zaka zako, dhabihu za shukrani, tithe, madhabahu yote inapokea na itakubariki na itakubadilisha yenyewe tu. Amen. Karibuni tena tuingie kipindi kingine. Sote tumemaliza kumtolea Mungu, naamini. Watu wa Mungu. Karibuni sana watu wa Mungu. Kipindi kingine nipate nafasi niombee damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Tunapotumia huu mwili wake una magonjwa, itusafishie magonjwa yote kwa utukufu wa Yesu Kristo. Yesu, ninasema ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu madhabahuni pako Rabi. Mwenyewe Bwana Yesu umeweka nguvu zako kwenye vipande vipande hivi vya nyama. Yesu wangu, ya mwili wako. Yesu Kristo umetengeneza, Bwana Yesu umeweka nguvu zako Yesu Kristo za kutosha. Vile Mungu ulivyo mkuu, umeweka ukuu wako kwenye viungo vya mwili wako hivi, nyama ya mwili wako. Bwana Yesu, tunapotumia Bwana Yesu tufanane na wewe moja kwa moja. E Mfalme, ni kwa utukufu wako. Tunapotumia damu yako hii Bwana Yesu imejawa na uhai wako Kristo. Yesu Kristo, damu yako haina matatizo yote, haina ulemavu, haina ndoto mbaya, haina laana zote. Ikavunje laana zote Bwana Yesu tunapohusika, Yesu wangu, na ikatusafishe e Kristo, tufanane na wewe. Haina umasikini, umasikini ukang'olewe. Haina matatizo yoyote ya ndoa, Yesu wangu, ndoa, Yesu, ndoa zetu zikapone. Haina utasa, ondoa utasa. Haina ulemavu, unganisha mifupa, unganisha Yesu Kristo na umbe tena viungo vipya. Umba figo, tawala Bwana Yesu vile ulivyomtawala yoyote yule Bwana Yesu, wakatawale kazini, kimapato watu wako wakatawale vile ulivyo. Nambari 12 ambayo ameweka kwenye Bwana Yesu damu yako hii, mwanadamu anapotumia Bwana Yesu anapohusika akatawale Bwana Yesu. Alama nzuri za watoto, utawala huu wote ukawe ni wetu tunapohusika kwenye mwili wako na damu yako Kristo. Yesu nasema ni asante na zibariki kwenye mfalme amani masaa na majira haya katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana Yesu nakubariki tunapotumia. In Jesus mighty name. Amen. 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 Karibuni sana. Tupeane kwa haraka. Chakula niko na ngozi. Niwaone na kunywa ile wanakunywa. Wasiseme na kunywanga special. Ya special for pastors. Bwana kwa matendo ya Yesu Kristo, kile ambacho ameweka hapa ni cha ajabu tu. Amen. Kwani watu wa Mungu, ambapo ulipo hapo nyumbani, usia kukaa hapo na ulemavu wako, toa wagonjwa hapo, ugonjwa wako hapo ambao umekukumba tu, ndoa yako ambayo imevunjika, mtoto wako ambaye hujui utaenda wapi mara tena, umemzungusha, hujui utaenda wapi mara tena, umechoka. Usichoke na hiyo hali yako tu, na ufike hapa kwenye madhabahu ya Yesu Kristo akuonyeshe uzuri wake wa damu yake mwenyewe kupitia kwa damu yake hii na huu mwili wake. Amen.
Uonje huo uzuri, uone hizo nguvu za Mungu akikutendea chake kikuu na cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambako uliko hapo, toka hapo na hiyo hali yako, wewe fika hapa, husika nasi. Mungu wa mbinguni akufungue na vitu vile vile. Natamani sana tuweze kusoma katika kitabu. Fungua nami katika kitabu cha Mathayo, the book of Matthew chapter 26 and verse 26. Matthew 26:26. Ni damu iliyo na udhamana wa mbingu peke yake, eh? Haifanani na damu nyingine yoyote ile chini ya jua. Alishinda kifo na mauti. Amen.
Amen.
Akafufuka, ako juu ya vyote. Ukitumia hii kikombe, ukifika hapa na usike kwa hiki kikombe cha damu ya Yesu Kristo, utashinda vyote vile damu ya Yesu Kristo iko juu ya vyote. Amen.
Amen.
Fungua nami katika kitabu cha Mathayo 26:26 and verse 26. The book of Matthew 26:26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body." Inua huo mwili wa Yesu Kristo, inua hicho kipande cha nyama ya mwili wa Yesu, nyama ya Yesu mwenyewe, uhai wake, uhai wake. Bwana Yesu, tazama kipande cha nyama mwili wako Mfalme. E Yesu, tunapohusika, tunapoimega, Bwana Yesu, na kuweka ndani ya miili yetu, Bwana Yesu, ikaondoe matatizo yetu yote, kwa kuwa huu ni uhai, uhai ukaingia ndani yetu moja kwa moja. E Yesu, tufanane na wewe vile ulivyo. Ghafla tu na isichukue muda, uvimbe ukayeyuke, ndoto chafu zing'olewe, masikini ung'olewe, talaka ivunjwe, vini vya HIV ving'olewe vyote viyeyuke. HIV itii sauti ya damu yako na mwili wako. Yesu, tunapohusika, in Jesus mighty name, nabariki. Ambao tumie huo mwili, hiyo nyama ya mwili wa Yesu Kristo, itumie tu. Verse 27 and verse 28. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins." Inua hicho kikombe cha damu ya Yesu. Ee Yesu, Baba yangu, ni damu yako Yesu wangu iliyoshinda kifo na mauti, iko juu ya vyote. Bwana Yesu, iko juu ya magonjwa, juu ya laana zote, juu ya ulemavu wote. Yesu, iko juu ya vyote. Yesu, tunapoitumia tuwe juu ya vyote vile vile ulivyo, tufanane na wewe moja kwa moja ndani ya miili yetu, kimapato, katika maisha yetu, kwa watoto wetu, kwa uzao wa tumbo zetu, tuwe juu ya vyote. Yesu, tunapotumia damu yako hii, tufanane wewe moja kwa moja. Baba yangu, ni kwa utukufu wako. In Jesus mighty name, I bless the blood of Jesus. Amen. Kunywa tu, tumia.
Uchafu, itafute uchafu. Hiyo ndio kazi yake. Amen. Kazi yake ni kutafuta uchafu na kuondoa na kuweka wema. Hiyo ndio kazi ya hiyo damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu. Jamani, inaingia kwenye mifupa, inaunganisha mifupa. Ingie ndani ya moyo wa mwanadamu, iumbe tena moyo mwingine mpya. Ingie ndani ya akili za mwanadamu ambaye alikuwa kichaa, iondoe hiyo roho na iweke uregesho wa akili mara tena. Ikiingia ndani ya figo zako, mwili wako, itafute shida za figo huko, isafishe figo. Hiyo ndiyo kazi hiyo damu ya Yesu Kristo. Ilimwagika kwenye msalaba, ikashinda yote. Iondoe ndoto chafu, ikupe jina usiye na jina. Naomba simame kwa miguu yako. Rudia maneno yako kinywa chako. Inua mikono yako yote miwili juu. Na wakati ambapo unainua, unafungua kinywa chako na kurudia maneno haya, huwa ni uamuzi unaofanya kutoka kwa moyo wako. Na Yesu anajua ndani ya moyo. Mwambie Yesu yote. Usiogope chochote, usiogope roho yeyote. Ulichoweka ndani yako, hiyo damu ya Yesu Kristo ni moto. Ni moto na unateketeza yote. Mwambie Yesu yote. Rudia maneno haya kwa kinywa chako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, samehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako, samehe dhambi na makosa, futa jina langu kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Sema, kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru.
Kuanzia leo,
Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila roho ndani yangu isiyo yako ing'olewe.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila roho ndani yangu isiyo yako ing'olewe, iuliwe,
Sema iuliwe. Sema kwa kinywa chako ing'olewe, iuliwe na mizizi yake yote katika jina la Yesu Kristo.
ing'olewe yake yote katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Mtu wa Mungu, usifunge kinywa chako hata kwa sekunde moja. Hebu nena na Yesu Kristo, mwambie Yesu, hiyo roho iliyokutesa inayokutesa, hiyo roho ambayo inakuja usiku wa manane, hiyo roho ambayo ukilala hauna usingizi tu, hicho ambacho kinakutesa unakijua vyema, kipigwe na hiyo damu ya Yesu Kristo ing'oe yote.
Nena mbele zako Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, ondoa
Damu ya Yesu Kristo ingia kuanzia kwenye mifupa, ianze kufanya msako wa masaa haya, ianze kufanya msako, msako kwenye mifupa, msako katika nywele za mtu, katika alama zote zilizotajwa, alama zote ziteketee kwa moto ulizowekwa katika jina la Yesu Kristo.
chochote inapowekwa kwa mwili wako, tumbua Yesu wangu, Yesu wangu, chochote kisichokuwa chako katika jina la Yesu Kristo, ninalikataa kila malango Bwana Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo, ondoa yote
Hizo ndoto ambazo huota, hizo ndoto ambazo uliotwa, hizo kucha ulizovishwa, hayo maroho ipigwe masaa katika jina la Yesu Kristo na ufalme wake wote.
katika jina la Yesu Kristo, ondoa yote katika jina la Yesu katika jina la Yesu, ondoa yote Yesu, roho yote isiyokuwa ya kwako katika masaa haya, ondoa roho yote katika jina la Yesu Kristo,
In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kila ngome zivunjwe na madhabahu yeyushwe, miamba ipasuliwe na maroho yote iwekwe, ipigwe, ibakie mavumbi.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ondoa yote Yesu wangu, ondoa yote katika jina la Yesu Kristo, ondoa yote Yesu wangu asiyokuwa ya kwako.
Na Yesu Kristo tufunike na kivuli chake katika jina la Yesu Kristo. Uliyekufananishwa na yeye, aliyefananishwa na wewe katika ufalme wa giza, hiyo sura yako huko nimeivua tu in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu, hakuna nitakuwa kwa chochote, nisamehe, nisamehe kwa damu yako Yesu, ondoa chochote ondoa Yesu, nitolewe yote Yesu, ondoa nakuita Yesu wangu, nakuita
Na hiyo roho iuliwe, haya madhabahu ivunjwe, mishale zipige huko za madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Umewekwa alama, alama ya Yesu masaa haya, alama ya Yesu Kristo kupitia kwa damu yake na mwili wake, ulikowekwa huko ung'olewe, ung'olewe na jina lako huko lifutwe, lifutwe huko kwa damu ya Yesu, lifutwe huko kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa ajili ya kwa Yesu wangu, katika jina la Yesu, natolewa kwako Yesu wangu, naikataa yepanga na katika jina la Yesu Kristo.
Jina yako iliyoandikwa na wachawi iliwekwa kwa madhabahu fulani, Haya madhabahu ipigwe ya baharini.
Roho yako
Huo ufalme ambao ulihusishwa nao uyeyushwe na damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu.
Katika jina la Yesu ondoa Yesu wangu, Yesu,
Uyeyushwe na nguvu za Mungu.
Asante
Uyeyushwe na nguvu za Mungu. In the mighty name of Jesus.
Asante Baba yangu mfalme wa Mungu wangu mfalme wa falme Yesu, kwa damu yako ondoa katika jina la Yesu Kristo.
Wengine wanatajwa hapa na wanaanguka hapa katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Watu wafunguliwe. Watu wafunguliwe na maroho yachilie watu.
Ondoa Yesu wangu, katika Yesu Kristo.
Watu wafunguliwe na maroho yachilie watu.
Baba yangu wangu mfalme wa falme, ondoa Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Ulevi, uzinzi, usherati, ukora wote wa kila aina upigwe na katika jina la Yesu Kristo.
Ondoa yote Yesu, okoa Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Madhabahu yote ivunjwe ya wenyewe. In the mighty name of Jesus, nimewafunga kwenye kafama amani madhabahu haya, iwafanye mavumbi maroho na madhabahu iliyotuma roho in the mighty name of Jesus inayopiga familia zetu, inapiga watu, inapiga watu wa familia, inapiga watu wa familia.
Ondoa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Okoa Baba Yesu wangu katika jina la Yesu Kristo. Ondoa yote Yesu katika jina la Yesu Kristo. Nipiganie Yesu katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu nipiganie Yesu, achipuko la Yesu, na Yesu wangu.
Hawatazika yeyote yule aliyetumia damu Yesu.
Asante Baba yangu mfalme.
Hakuna mauti hata yote ambaye inatajwa.
Baba yangu mfalme wa falme, ondoa kafara na Yesu wangu, naomba Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Ngome zinavunjwa hata nyumbani masaa in the mighty name of Jesus. Mauti inang'olewa na makaburi inazikwa in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Okoa Yesu wangu katika jina la Yesu Kristo. Okoa Yesu wangu, Yesu wangu Mungu wangu mfalme, naomba okoa leo katika jina la Yesu Kristo.
Aliyekukusudia mauti azikwe mwenyewe. Wachawi wenu hawaheshimu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu wangu, nachukua ufalme wa falme Yesu, okoa Yesu wangu, okoa Yesu Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, umeweka mwanga wako wa uhai kwa watu wako.
Asante
Bwana Yesu, umeweka mwanga wako wa uhai na uzima kwa watu wako.
Baba Yesu,
Ulinzi wa madhabahu kupitia kwa damu ya mwanao Mungu wangu, umeachilia roho mwema Yesu, na kivuli chako kimekuwa juu ya watu wako.
katika jina la Yesu Kristo. Ondoa Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, wengine wanafunguliwa nyumbani, maroho yote inaachilia watu wako Kristo, hata yote aliyetajwa hapa Kristo, kwa utukufu wako wafunguliwa hata nyumbani, hata hospitalini wafunguliwa na wekwe huru na Yesu, wafunguliwa na magonjwa yote, waachilie huru, wapone watu kupitia kwa YouTube, wapone watu kupitia katika YouTube na wafunguliwa wekwe huru katika jina la Yesu Kristo.
Ondoa Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu, katika Yesu.
Pokea huo uhai moja kwa moja kwa viungo vyako, tembea, nyanyuka na utembee. Kansa iyeyuke na magonjwa yote waachilie watu huru. Yesu aheshimishe watu, aondolee aibu. Makojo iwache kutoka, mikojo yako ifunge in the mighty name of Jesus, na upone na uishi, umwone Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Baba yangu wapi Yesu wangu, ondoa yote Yesu
Bwana Yesu anasema ni asante, ni asante mtakatifu.
Yesu wangu katika
Funga watu wako na vifungo vyote Bwana Yesu, na weke huru. Yesu wangu, ukiwa ndio unayetawala na upenda, unaponya watu wako mwenyewe vile jinsi upendavyo. Wafungue Bwana Yesu na vifungo vyote, waponye wagonjwa, weke watu wako huru. Yesu wangu anasema ni asante. Yesu wangu anabariki watu wako na nyota nzuri. Wapokee nyota za utajiri na mali, wapokee nyota za uhai na afya, wapokee nyota nzuri watoto wangu, wapokee nyota za masomo, wapokee tasa mwana, pokeeni wana watasa, apokee mwana.
Baba
Bwana Yesu unasema ni asante, kimbilio langu na rafiki yangu. Naachilia Bwana Yesu baraka zako kwenye madhabahu ziandamane na watu wako. Kristo wanapotoka kwenye madhabahu haya, hakuna ajali, hakuna mauti kwa kila mmoja. Bwana Yesu, kivuli chako kiandamana wao. Bwana Yesu, kwa utukufu wako. Nabariki watu wa Mungu, nabariki, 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 nabariki watu wa Mungu. Barikiwe na madhabahu haya, baraka za madhabahu ziandamana nyinyi. Mbarikiwe na wabariki, na wabariki, na wabariki mara 12. Barikiwe jinsi madhabahu ilivyo katika jina la Yesu Kristo, mkatawale. In Jesus mighty name. Amen. Amen. Tukutane kesho. Siku ya kesho ni siku ya sita, the last day of Holy Communion service in this altar, the girls altar. Kesho saa 5 ibada zinaanza.